William Ruto ameunga mkono mpango wa amani wa Israeli na Palestine uliopendekezwa na mwenzake wa Marekani Joe Biden. Ruto amekumbatia mpango huo ulioidhinishwa na kulingana na taarifa aliyoichapisha kwenye mtandao wa X, mpango unaojumuisha majukumu ya pamoja ya Marekani, Qatar na Misri ni mpango bora utakaotoa nafasi murwa ya ujenzi upya wa Gaza.
Mpango wa kurudisha amani Israeli na Palestina unajumuisha kusitishwa kwa mapigano kwa takriban wiki 6, kuondolewa kwa wanajeshi wa Israeli kwenye maeneo yenye raia wengi wa Gaza, kuachiliwa kwa mateka wa pande zote mbili, Wapalestina kupewa idhini ya kurejea Gaza kaskazini na msaada wa kibinadamu kukubalika kuwafikia wote walioathirika na mapigano kwenye awamu ya kwanza ya mpango huu. Mpango huu unalenga kutatua mgogoro huo wa kivita na kuunganisha mataifa hayo ambayo yamezozana kwa miongo mingi sasa. Rais alisisitiza umuhimu wa uongozi wa Israeli na Palestina pamoja na washikadau wengine wenye malengo ya amani duniani kuunga mkono mpango huu, kwani ndiyo njia ya pekee itakayorejesha amani Gaza. Ruto alitoa taarifa hii akiwa kwenye ziara ya Korea ambapo anatarajiwa kujumuika na viongozi wengine wa Afrika na kutia saini mikataba kadhaa waliokubaliana awali na serikali hiyo. Mipango hiyo inayojumuisha nafasi za kazi za maelfu ya vijana inalenga kuwatuma vijana kutoka humu nchini kufanya kazi Korea ili kuinufaisha nchi na sarafu za kigeni. Ruto ambaye ataungana na viongozi wengine kutoka Afrika alikiri kuwa ziara yake ya Korea itaipa Kenya fursa ya kujadiliana na makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi na kuleta usawa wa kibiashara. Rais Ruto ambaye amekuwa akizuru mataifa mbalimbali ulimwenguni analenga kuiuza Kenya ugenini kama kitovu cha uwekezaji Afrika. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.